Developing faith for divine expansion. Kujenga imani kwa ajili ya kutanuka kiungu. Kujenga imani kwa ajili ya kutanuka kiungu, kuongezeka kiungu. Imani ina matendo ya kutanuka. Marko sura ya 2 mstari wa 5. Imani ina matendo ya hiyo imani. Imani ya uponyaji itaonekana kwa matendo ambayo mwenye imani anayafanya ili kupokea uponyaji wake. Marko sura ya 2 mstari wa ngapi? If you're there, naomba tujitahidi basi tufanye haraka. Najua bado mpo kwenye wingu la kuabudu na nini. Let's rush. Chief. Ongea na watu wako. Amen. Thank you. Marko sura ya 2 mstari wa 5. Are you there? Aya, tusome kwa pamoja kwa nguvu kabisa. 2 3 twende. Naye Yesu alipofanya nini? Alipoiona imani yao, akamwambia yule mwenye kupooza, mwanangu, umesamehewa dhambi zako. Naye Yesu alipoiona imani yao. Nilifikiri imani ni kitu cha kiroho kisichoonekana. Imani ni ya moyo. Na kama ni ya moyo tungetarajia kwa nature yake, kwa sababu ni kitu cha kiroho, basi iwe ni kitu kisichoonekana. Lakini maandiko yanasema naye Yesu alipoiona imani yao. Kumbe in as much as imani ni kitu cha kiroho na imani ni ya moyo, lakini imani inaweza ikaonekana. Maandiko yanasema Yesu aliiona imani ya watu. You can see faith. Na alipoiona imani akamwambia yule mgonjwa, umesamehewa dhambi zako, na yule mgonjwa akaponywa. Aliitikia kumponya yule mgonjwa baada ya kuwa ameiona imani. Mara zote kabla hajafanya, anachotafuta ni imani. Anasema mwana wa Adamu atakapokuja, je, ataikuta imani? Kwa nini anauliza ataikuta? Kwa sababu kila anapokuja anachotafutaga ni kukuta imani. Anapoiona kuna namna anaitikia kwa ile imani, anafanya ambacho yule mtu anamwamini kwa hicho. Maandiko anasema Yesu alipoiona imani ya hawa ambao walimbeba mgonjwa kumpeleka kwa Bwana Yesu, akaitikia na kusababisha uponyaji kwa yule mgonjwa. When he sees faith, anapoiona imani mara zote ataitikia na kusababisha hiyo imani ilete matokeo kwa mwenye nayo. Umesoma kwenye maandiko mara nyingi Bwana Yesu akawaambia iwe kwako kama ulivyoamini. Imani ni ya moyo, imani ni kitu cha kiroho, lakini imani inaonekana. Imani ya hawa ndugu ilionekana kwa sababu walikuwa na mgonjwa nyumbani, wakachukua hatua ya kwanza kumbeba kumpeleka kwa Bwana Yesu. Wameshinda kizuizi kikubwa sana kwa sababu oh my, oh my, oh my, oh my. Can I pray for you a prayer, a very important prayer? Can I pray for you? See this man. Huyu mtu alikuwa anaumwa. Kuumwa halikuwa tatizo kubwa sana. Kilichokuwa tatizo zaidi ni kwamba aina ya kuumwa alikoumwa kulimnyima nafasi ya kufanya anachotakiwa ili kumfikia Bwana Yesu. Angekuwa kipofu lakini anaweza akatembea, at least angetembea. Angekuwa kiziwi lakini anaweza kutembea, angetembea. Lakini this guy alikuwa amepooza. Kitu ambacho anatakiwa kufanya ili apone ni kumfikia Yesu. Na hawezi kwa sababu Janga lililompata limemuondolea huo uwezo. You see? You see? Have you ever wondered why kwenye Bible watu wote ambao Bwana Yesu alikutana nao wana matatizo ya akili hakuwaacha, aliwaponya? Kwa sababu mtu ambaye ana matatizo ya akili, ambacho adui amefanya ni kumuondolea uwezo wa huyu mtu kusaidika. Hata akihubiriwa neno halita make sense kwa sababu hana akili. Hata akishauriwa mashauri hayata make sense kwa sababu hana akili. Adui anaposhambulia akili ya mtu, ni amemshambulia huyo mtu, hamna namna anaweza akasaidika. It happens kwenye maisha yetu. Are you following what I'm trying to tell you? Inatokea kwenye jamii zetu, kuna mtu ambaye unamwangalia kitu ambacho ndo alikuwa anakihitaji ili apone, ili asaidike, ili akutane na Mungu ama apokee msaada kutoka kwa watu, ndo ambacho adui amekihit, amekipiga. At moments like that, at moments like that, ni muhimu sana wapatikane watu watakaosimama kwa niaba ya huyo mtu. You see that? Anasema ambao Mungu wa dunia hii amewapofusha fikra zao, akili zao, ili isiwazukie nuru ya Injili. Ukikutana na mtu ambaye adui amepofusha fikra yake, unaanza kuintercede kwa ajili ya yule mtu, unaanza kuomba kwa ajili ya yule mtu, ukiwa unajua kwamba kama usipomwombea uwezekano yeye kutoka kwenye huo mateka haupo, kwa sababu mtu hawezi kutoka kwenye mateka kama akili yake imefungwa. Are you hearing what I'm saying? So these guys wakambeba. In other words, wakafanya alichotakiwa kufanya yeye. Alitakiwa yeye atembee kumfikia Bwana Yesu, lakini kwa sababu hawezi, wakasimama watu wengine kwenye nafasi yake kufanya kwa ajili yake ili kumfikisha kwa Bwana Yesu. Jambo la pili walilofanya kwa niaba yake sio tu kumbeba, waliamini kwa niaba yake. Kwa sababu maandiko hayasemi Yesu alipoiona imani ya mgonjwa, yanasema alipoiona imani ya waliomleta mgonjwa. Kuna nyakati watu wetu wanakuwa kwenye vibano na wametindikiwa, hawawezi kujisimamia wenyewe. Habari njema, unaweza ukasimama kwa niaba ya mtu wako na Mungu akaiona imani yako wewe kwa ajili yake na kwa niaba yake, na akamponya na kumsaidia huyo mtu. If you're with me, sema amen. Inua mkono wako juu kama kuna mtu ambaye unaamini kwa niaba yake sahihi. Kama kuna mtu ambaye unaamini kwa niaba yake, kama kuna mtu ambaye unaamini kwa niaba yake kwamba Mungu amguse, Mungu amwokoe, Mungu amponye. Ninatamka katika jina la Yesu, imani yako na imani yangu leo tunaiinua kwa niaba na kwa ajili ya mtu wako, na tunaita mkono wa Mungu wenye nguvu uingilie kati na kuwagusa watu wako ambao hata hawajui kama unawaombea sahihi, hata hawajui kama unainua imani yako kwa ajili yao sahihi. Bwana mnyoshe mkono wake na kuwagusa mahali walipo, kuwaponya magonjwa yao, kuwaokoa wanaohitaji wokovu, kuwainua wanaohitaji kuinuliwa, kuwafungua waliofungwa katika jina la Yesu. Kila umateka uliowashika, uliowatesa, uliowakandamiza, tangu saa hii kwa nguvu ya Roho Mtakatifu uwaachie kwa jina la Yesu, uwaachie kwa jina la Yesu. Malaika wa Mungu wenye nguvu walioingia magerezani kwenda kumtoa Petro, ile minyororo ikakatika kwa sababu ya uwepo wao, waingie na kuwafikia watu wako mahali walipo, kwa upanga mikononi mwao, kwa nguvu walizonazo, wakata hiyo minyororo, wakata hivyo vifungo, waondoe hivyo vizuizi katika jina na uwezo la Yesu. Yeyote ambaye unamwakilisha, ambaye yuko mahali popote, tangu saa hii awe huru, awe huru, awe huru, apokee muujiza wake, apokee breakthrough yake katika jina la Yesu. Imesemwa hakuna umbali katika roho, na tangu sasa tunaungana katika imani kuagiza katika jina la Yesu uhuru wa huyo mtu wako uwe thabiti sasa, majibu yake yapatikane katika jina la Yesu. Nguvu za Mungu zinawaangukia, nguvu za Mungu zinawatembelea mahali popote walipo. Vifungo vilivyowafunga vinawaachia, addictions zinawaachia kwa jina la Yesu, minyororo inawaachia kwa jina la Yesu, mateso yanawaachia kwa jina la Yesu, magonjwa yanawaachia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema yule Yairo alipoenda kwa Bwana Yesu kupeleka kesi ya mgonjwa wake, mgonjwa alipona.
Kabla Yesu hajafika, I declare in the name of Jesus, watu wako wakutwe na mguso wa Bwana, wakutwe na mguso wa Bwana in the mighty name of Jesus. Kila kilichojiinua mbele yao kianguke, kianguke. Wazazi wako japo umri wao umeenda, natamka uzima kwenye mili yao, natamka afya kwenye mifupa, afya kwenye moyo, afya kwenye sukari, afya kwenye moyo, afya kwenye sukari, afya kwenye macho, afya kwenye mishipa, afya kwenye mifupa, kila sehemu kuwe na uzima, kuwe na uzima, kuwe na uzima, kuwe na uzima. Siblings wako Bwana awaguse, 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 awaguse now in the name of Jesus, now in the name of Jesus, now in the name of Jesus, now in the name of Jesus. I declare in the name of Jesus, Bwana ameiona imani yako leo, na kwa ajili yako na kwa ajili yao Bwana amewagusa. If you believe, I want you to know it is happening. Even as now we are praying, it is happening, it is happening, it is happening, it is happening in the name of Jesus. Prayer number 2, ninakuombea rafiki, adui asije akakuondolea unachokihitaji kwa ajili ya breakthrough yako. Adui asije akakiondoa hicho kitu. May your mind be preserved always in the name of Jesus. I said, may your mind be preserved always in the name of Jesus. Am I praying? Are you receiving? You receive quiet. I fear for people. Unaweza kuwa unaomba maombi kama hayo, kuna mtu amekaa hivi. I fear for people like that. Yaani ni uthibitisho kwamba haya maombi tunayoomba yanahitajika sana kwa ajili yao. How can you be praying for a person and you go to hivi? Are you not afraid? Mungu akutunzie akili yako iwe kwenye ubora wakati wote. Did I hear you say amen? Did I hear you say amen? Praise the Lord. So scriptures nasema Yesu akaiona imani yao. Imani inaonekana. Kwa nini? Kwa sababu imani ni hali ya moyo ndio, lakini inadhihirika kwa matendo. Mtume alisema imani pasipo matendo imekufa. Sikiza mtu wa Mungu, sikiza mtu wa Mungu. Kama una imani kwenye moyo wako lakini hujaileta kwenye matendo, haihesabiki kama ni imani. Inahesabika ni imani unapoanza kuwa na utendaji. Kama hakuna utendaji, kama hakuna matendo ya hiyo imani, hakuna imani. Unasikia mtume ni Yakobo anasema, si ndio? Anasema imani pasipo matendo imekufa. Kinachohesabiwa kuwa ni imani sio vile unavyojisikia moyoni, ni matendo unayoyatenda kwa sababu ya imani iliyo kwenye moyo wako. Kama unaamini kwa habari ya uponyaji, kuna vitu utafanya ili kupokea uponyaji. Kama unaamini kwa habari ya ustawi, kuna vitu utafanya ili kupokea ustawi. Imani sio hali ya moyoni. Imani inaendelea mbele zaidi. Haiishii tu kuangalia nini kiko moyoni. Imani inaingia kwenye matendo. Tafsiri rahisi ni kusema leo Mungu anapoangalia maisha yako, kuna matendo gani ya imani anayaona? Umesikia swali ninalokuuliza wewe? Kwa sababu kama imani imebaki moyoni na hakuna matendo ya imani, mbingu hazina zinachoona. Yakobo anasema nioneshe imani yako na mimi nitakuonesha matendo yangu. Kwa nini? Kwa sababu hupaswi kujivunia imani ambayo haina matendo. Nitakuwa, nitaongezeka, nitastawi, haipo kwenye maneno, ipo kwenye matendo. Kuna vitu lazima wewe unafanya leo kimakusudi kabisa kwa ajili ya kitu ambacho unaamini kwamba kitatokea, kwa ajili ya kitu ambacho unaamini kwamba utapokea. Lazima wewe unafanya leo matendo ya imani. The question I'm asking you again, it's very important. Lazima ulijibu hili swali. Kama huna majibu ya hili swali, uko mahali pabaya. Ni mambo gani ambayo Mungu akiangalia kwako leo anayaona kama matendo ya imani yako? Hayo ndio ambayo Mungu anayajibu. Imani ni active, sio passive. Imani ni kufanya. Wapendwa wengi wakisema tunamsubiri, tunamngoja Bwana, wanamaanisha that is it. Tunamngoja Bwana, yani tunamngoja Bwana. No, haungoji kwa kutokufanya kitu, unangoja kwa kufanya.
It's interesting to know kwamba tafsiri ya kimaandiko ya kungoja ni kufanya. Unahesabika kama mtu anayemngoja Bwana kwa kufanya mambo yanayomwita Bwana kuja. Sio kwa kukaa tu, kwa kufanya mambo yanayovuta msaada wa Bwana. Hawa ndugu walikuwa na imani ya ndugu yao kupona, na wakachukua matendo ya imani kumbeba, wamtoe nyumbani, wampeleke kwa Bwana Yesu. Walipokutana na kile kizuizi, hawawezi kupita mlangoni, wakampitisha juu ya dari, wakamwangushia ndani. Hii ni imani. Unaweza kuona matendo yao ni thabiti kiasi hiki, hawakubali kurudi nyuma kwa sababu imani zao ndani ni thabiti. Maana yake hawa jamaa waliapa, tunamtoa huyu mgonjwa nyumbani na hatutamrudisha akiwa anaumwa. Walikuwa wamepapa hivyo kwenye mioyo yao, na kwa hivyo ilikuwa ni lazima njia ipatikane ya huyo mtu kupona. Ilipokosekana wakaforce, wakatengeneza njia. Sio Mungu tu anayefanyaga njia mahali pasipokuwa na njia. Hawa jamaa walifanya njia mahali pasipokuwa na njia. That is faith. Wewe ukikuta hamna njia unasema hata Mungu anajua. Yeye anajua. Ila haina maana kwamba ndio unapata breakthrough yako. Hawa jamaa walifanya njia mahali pasipokuwa na njia. Matendo ya imani yanalazimishia mahali ambapo panaonekana hapana njia. You force yourself into that place. Is pastor talking to you? Is pastor talking to you? Saidia kumwambia rafiki yako una matendo gani ya imani wewe? Siseme ni kati yangu na Mungu. Kama sisi hatuwezi kuona, Mungu haoni. Kwa sababu matendo ya imani yanaonekana. 2025 2025 divine expansion. 2025, is that your faith? Show us. Sasa sio us, nikisema us sio sisi, kwa sababu sisi hata usipotuonesha, hata ukituonesha kwanza sio kwamba ndio tutakureward. Hatuna. God is looking for imani ya divine expansion. Remember asubuhi tulisema kuna imani ya divine expansion. Remember? Sasa nisikizeni watu wa Mungu. Kama hauna matendo ya imani, hauna imani. Matendo ya imani ndiyo imani. Mtume alisema imani pasipo matendo. Hamtaki kunijibu. Imani pasipo matendo? Praise the Lord. Kama kuna vitu unaviamini mwaka huu, anza kufanya matendo yanayo project imani yako kwa Mungu. Isaya 54. Andiko letu la mwaka huu, si ndio? Mstari wa pili na watatu. If you're there please. Naomba everybody fungua. Huu ni mstari wetu wa huu mwaka, Isaya 54 mstari wa pili na watatu. Everybody please be there. Yesu we nashangazwa. Isaya 54 mstari wa ngapi? Wa pili na watatu. Are you there? Usome pamoja na mimi kwa nguvu, 2 3, twende. Panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako, kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Haleluya. Naona Mungu anawaambia hawa watu, anasema mpango wangu ni kuwafanya muenee pande zote. Sasa mkishajua mpango nilionao kwa ajili yenu, sehemu yenu ya uwajibikaji ninyi ni kuanza kuongeza hema zenu.
Are you seeing this, watu wa Mungu? Mungu anafunua mpango wake kwa watu wake. Anasema mimi nataka niwafanye muenee kila upande. Lakini mambo hayatokei kwa sababu tu mimi Mungu ninataka. Kuna upande wa pili wa uwajibikaji wa wahusika. Na uwajibikaji wenu ninyi, ninataka mpanue hema zenu. Kwa nini? Kwa sababu ninataka kuwaongeza. You see that? It means kama msipopanua hema zenu, sitawaongeza, ama kiwango cha kupanua hema zenu kitaamua kiwango changu cha kuwaongeza. Sidhani kama kuna mfano ambao unaelezea hii concept kirahisi kama hili andiko. God is telling them, I want to expand you. Do the needful. Haitoshi Mungu kukusudia kukuinua. Anatarajia upande wako wewe ufanye yatakayomruhusu yeye kukuinua. Maandiko yanasema hivi, wakarudi nyuma, wakamjaribu Bwana Mungu wa Israeli. Wakamwekea mipaka mtakatifu wa Israeli. Wakamwekea mipaka mtakatifu wa Israeli. Kwa kumbe Mungu anaweza akawekewa mipaka na watu ambao wanataka kufanya kwao. Imagine that. Si kwamba ana upungufu wa nguvu, si kwamba ana upungufu wa utayari wa kufanya. Yuko tayari na ana nguvu zote, lakini wao mkao wao unaweza ukamwekea mipaka. In other words, unaweza kumfunga Mungu mikono asifanye kama anavyotaka kufanya kwenye maisha yako. So he's telling them, nataka ni wa expand, lakini panueni hema zenu. Kipimo cha kwamba unaamini kwamba Mungu atakuongeza ni jitihada zako za kupanua hema yako. Hauwezi kuamini kuhubiri ni kazi. Kuna mtu hivi anasema sasa mimi hema naitoa wapi? Yaani kuna mtu hivi ninavyoongea hivi anawaza hema. Hema. Hasa hema mimi naitoa wapi nikatanue hema yangu? Anzia kwenye kutanua akili basi. Hiyo ni hema. Praise the Lord. Umeshikilia ka frame kale kale. Unajua niache au niendelee? Niendelee, si ndio? Mungu ataipanua biashara yangu. Unasikia hivyo moyoni mwako, anakuonesha kwenye maono, anakutumia watu, anakusemesha. Mambo kibao yanakuambia Mungu anaenda kukuexpand. Unajua anachosubiri ni nini? Anasubiri useme hivi, hii frame ya pili ambayo iko tupu naichukua. Alafu navunja ziwe frame mbili. Hizi frame mbili iwe frame moja. Ninajua jinsi ambavyo kitu ninachokwambia ni sensitive. Sasa usiende kuvunja kwa sababu mchungaji alikwambia. Na nilimsikia pastor alisema ukivunja Mungu anajaza. Lazima iwe ni imani ya moyo wako. In other words, kitu ambacho Mungu alikuwa anawaambia hapa, anasema jiandaeni kwa ajili ya yanayokuja. Maandalizi ni sauti ya imani. Leo ni mara ya milioni nasema hii sentence. Maandalizi ni sauti ya imani. Maandalizi ni kipimo cha imani. Ulimwengu wa roho unajua umejiandaa kwa ajili ya yajayo. Sio unaposema kwamba umejiandaa, ni pale wanapokuona unajiandaa kwa ajili ya hayo yanayokuja. Maandalizi yako yanaongea mbele za Mungu hata kinywa chako kinapokuwa hakiongei. Are you prepared for greatness? Are you prepared for expansion? Are you prepared for growth? Mungu anapoona unafanya vitu vya kimakusudi kama maandalizi ya muujiza unaotarajia, yale maandalizi unayoyafanya yanakuwa yanakuongelea mbele za Mungu kwamba huyu mtu anatakiwa aaminiwe zaidi ya alivyonavyo sahihi. Kwa nini? Kwa sababu amejiandaa kwa ajili ya vikubwa zaidi ya alivyonavyo sahihi. Utanisaidia leo kuhubiri, naomba umuulize tena rafiki yako, unajiandaa kwa ajili ya mambo gani wewe? Kivitendo, kivitendo, unajiandaa kivitendo. Muulize matendo anayofanya. Wewe hapo wewe, haleluya. Imani ya ndoa ni kununua kitenge cha kutosha kushona wewe na mwenzako kabla hajaja. Nunua zako kwa kitenge pale, peleka kwa imani. Fundi ni mmoja tu. Hiyo ndio imani. Unaenda zako pale dukani, unachagua ka kitenge pale.
Unaambia nataka kasare. Au sio? Nakubali. Chukua kakitenge pale. Mwambie Father, I am ready. Hallelujah. Oh, it's crazy. Kuna watu wananunuaga nguo za watoto wao kabla hawajapata ujauzito, kwa sababu wanaamini kwamba watapata ujauzito. Na wengine wanaenda umbali mrefu kabisa, wanachagua hadi nguo za jinsia maalum. Famasia. Watu wa Mungu, imani sio nadharia, imani ni kitu kabisa kinaonekana hivi. Mungu anasema hivi, fanyeni bidii ya kutanua hema, msizuiane. Tanueni umbali mrefu. Yani don't usizuie kwenye kupanua hema, panua hema yako. Why? Kwa sababu nataka nikuongeze. Go massive kwenye kupanua hema, panua tu hema yako. Why? Mimi nataka niwaongeze. Nataka kuwazidisha. Lakini siwezi kuwazidisha kama mazingira yenu hayatoshani na mazidisho. Akili inasema hivi, Mungu atuzidishe alafu ndio tutanue hema. Huo ni ubinadamu. Imani inasema hivi, tunatanua hema alafu Mungu atatuzidisha. You see the difference? Moja ni logic ya kawaida, nyingine ni imani. Kwa bahati mbaya sana, kama unasubiri maongezeko yaje ndo uanze kujitanua, utasubiri milele. Kwa sababu imani nataka ufanye kabla hujaona matokeo kwa nje. Maadamu umeyaona kwa ndani kwamba yanakuja, fanya mambo yanayoonyesha kwamba unasubiri kitu kitokee kwenye maisha yako. Do you have faith? I'm talking to you. Do you have faith? Faith, my brothers and sisters, faith is sin. Unajiandaa kwa ajili ya nini? Unajiandaa kwa ajili ya nini wewe mbaba? Praise the Lord. Praise the Lord. I said praise the Lord. Hallelujah, kanisa la Bwana Yesu. Do you have faith? Do you have faith? Faith is sin, my brothers and my sisters. Utasoma Yohana sura ya 2. Ile andiko limekaa kwenye moyo wangu sijui wiki ngapi leo. Nilikuwa natamani nije niwape. Sio kwa sababu ni andiko ambalo hatujalizoea, ila ni kwa sababu ni andiko ambalo ni la majira haya kabisa. Sura ya 6 na mstari wa 7. Yohana sura ya 2 mstari wa 6 na wa 7. Let's be quick please. You see, kama unaamini katika maongezeko kiidadi, kama kanisa unachofanya unafanya nini? Unachukua ukumbi mkubwa kuliko idadi ya watu ulionao, alafu unachukua viti vingi kuliko idadi ya watu ulionao. Kwa nini? Kwa sababu moyoni mwako vile sio viti, wale ni watu. Kuna mtu ameelewa? That is faith. That is faith. Huwezi kuwa na watu 300 alafu kachukua ukumbi wa watu 350, wa watu 400. No. If you're a person na watu 300, unachukua ukumbi wa watu 600 kwenda mbele. Kwa sababu naamini muda sio mrefu tutadabu idadi ya namba tulionayo sahihi. Mara zote wachungaji wa humu ndani, haleluya. Okay, nimewamaki. Kwa idadi yenu tunaanza kugawa zaidi. Wewe ni mchungaji wa Temeke. Kwa Azizi Ali. Nimemsikia mwingine hapa. Mbona mmeanza kujificha? Waliosema amen wako wapi? Azinda nimekusikia, Furaha nimekusikia. Furaha ni mchungaji wa madaktari, watakuwa wanasali online. Grace. Nimekuona dada Grace na Chifu Ikupa, nimewasikia wote. Baada ya ibada wachungaji wote mliosema amen, tuonane baada ya ibada. Hatutaki kulaza damu. Imani ni matendo, si ndio? Tumeshapata watu ambao wamejitolea kuwa wachungaji. Viti vinatutosha, vingine viko kule vimekaga kule. Naomba mwabebe mje muwekee viti huku. Wakae na pastor. Mimi ni mtu natamani watu wawe wachungaji. Aki. Sijui kama kuna siku nakaa na vijana wangu afu siwaambie habari ya kufungua makanisa. Sidhani kama ipo. Mimi uchungaji ni kazi nzuri. It's a noble work.
Mbona umecheka? Yaani uchungaji ni kazi fulani ya heshima, kazi nzuri, afu una hela. Haleluya. Uchungaji ni kazi na hela. Oya wazee sikizeni, siwatanii, uchungaji ni kazi na hela. You see, hata kama Mungu hajakuita, ila una upendo na watu wake na unampenda Mungu na unajua kabisa utakuwa ufundishi uongo, utakuwa unafundisha tu kweli ya Mungu. Nenda tu. Kwani kuna hasara gani? Ni kweli hajakuita, haya ndio umeenda sasa. Watu wataokoka hawataokoka? Ukifundisha watu watakuwa wanasikia hawasikii. Sasa nenda tu, hata kama hajakuita nenda tujitolee. Kwani watu hawataki uchungaji, mna shida gani? Uchungaji ni kazi nzuri, it's a noble work, it's a noble job. Unakuwa una transform maisha ya watu. Imagine. Fungua kanisa mzee, yani wewe fungua, hata kama unasema mchungaji mimi sina hakika nataka nijaribishe. Njoo. Tunakuombea, nenda kajaribishe, nani ajuae? Oh, uchungaji ni wito. I know that, I know that, I know that. Ila nafahamu kabisa mtu unaweza kujitolea. Alafu watu wanafikiri natania. Unaweza kabisa kujitolea hivi kama mimi bwana, mimi najitolea tuna Mungu, sina uhakika kama umeniita au hujaniita. Napoendelea kukusikiliza, naenda kufungua kanisa. Kama sio, kama hujaniita utaniambia mwanangu funga. Usiponiambia funga, umeniita. Unafungua kanisa, unakuwa unaletewa sadaka. Yeah, watu wa Mungu wanaleta sadaka kabisa. Ukiwa hivi unawahudumia vizuri, wanakuletea sadaka kabisa hivi. Nzuri. 1000, milioni 1, milioni 10. Mtu tu anakuletea milioni 30 hapa. Wewe kazi yako unayofanya, kuna mtu anaweza kukuletea milioni 30. Fungua kanisa basi, sawa? Utakuja tu tutakuombea. Wewe mahubiri utakuwa unachukua tu haya haya. Huhangaiki mbaba wa watu. Unamsikiliza tu Pastor Elly. Unamsikiliza tu Pastor Elly, una download mzigo kama ulivyo. Kama suti zinasumbua tunagawana. Na kupaza kuanzia. Haleluya. Yaani unapiga mle mle, hakikisha. Ila sasa ukichukua mzigo wangu hakikisha unaodeliver kama mimi ninavyodeliver. Yaani mle mle ten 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 ten. Safi. Kama unatokea kwa mfano upande wa Temeke ule, tunakugawia washirika wote wa kule wa Temeke. Anakudanganya huyu mwenyewe anayepiga makofi hata kuja. Atakuwa ananyosha DLC ya huku. Kama kuna mtu hapa anasikia kufungua kanisa, fungua kanisa, acha uoga. Huwezi kuamini, nimekomana hili jambo nikiwa najua leo hatuna muda mrefu, lakini naongea hivi kwa sababu I'm serious, japo nacheka cheka. Fungueni makanisa, acheni uoga. Mungu akikuita fungua. Tena namna nzuri ya kufungua kanisa, anza hata ka fellowship nyumbani kwako. So unapima, una test mafuta. Unapima kama una upako. Unafungua tu ka fellowship. Unawasalisha. Kama ni fellowship usitoe sadaka, sawa? Basi. Mungu atanisaidia, nitapata wachungaji wengi humu ndani. By the way, tumeanza shule ya huduma. Tumeanza shule ya huduma Ijumaa and it was amazing. Anyways, tulikuwa wapi tena? Yohana sura ya pili. Nimewakwaza na stories za kufungua makanisa. Mungu akupe neema. Open the church. Yohana sura ya pili mstari wa ngapi? Okay, let's do it quickly. Sina mambo mengi sana ninayo, ila nataka tu niongee machache. Nimeanza lini kutokuwa na mambo mengi? Yohana sura ya pili mstari wa 6 na wa 7. Bwana asifiwe. Nataka jirani yako pia asome hilo andiko. Yohana sura ya pili mstari wa 6 na wa 7. 2 3 twende. Naomba turudie kwa nguvu. 2 3 twende.
Basi kulikuwako huko mabalasi 6 ya mawe, nayo yamewekwa huko kwa desturi ya Wayahudi ya kutawadha, kila mmoja lapata kadiri ya nzio 2-3. Nzio ndio nini? Sio muhimu. Mstari wa 7, Yesu akawaambia, jalizeni mabalasi maji, nao wakayajaliza hata juu. Bwana Yesu anataka afanye muujiza wa kugeuza maji kuwa divai. Kabla hajafanya, anawaagiza, jazeni hivyo vyombo, hayo makontena yajae maji. Kwa nini? Kwa sababu sitakuwa na kitu cha kufanya kama nyie hamjafanya sehemu yenu ya uwajibikaji. Kumbuka mistari michache iliyopita, mama yake Yesu alikuwa amewashauri hawa ndugu, akawaambia lolote atakalowaambia fanyeni. Kwa nini? Kwa sababu yeye hufanya baada ya watu kufanya alichowaambia wafanye. Ataponya kama wakifanya ambayo amewaagiza kwenye neno wafanye ili wapokee uponyaji. Atabariki kama wakifanya wanayopaswa kufanya ili wapokee baraka. Unapokea baada ya kuwa umefanya unachopaswa kufanya. So anawaambia hivi vyombo vyote vilivyoko hapa vijazeni maji ili mimi nipate kitu cha kukitumia kufanya muujiza. Ladies and gentlemen, leo sauti ya Mungu inakuagiza jaza mabalasi yako maji. Kazi yako ni kujaza, kazi yako sio kugeuza maji yawe divai. Hiyo ni kazi yake yeye. Lakini kuweka maji kwenye mabirika sio kazi yake, ni kazi yako. Na kiwango cha maji unayoweka kitaamua kiwango cha divai unayopata. You're not getting, are you seeing that? Kiwango cha divai itakayotengenezwa itaamuliwa na kiwango cha maji yaliyowekwa, kwa sababu haya maji ni divai ambayo imetengenezwa. I mean, haya maji ndio ambayo yatageuzwa kuwa divai. So kiwango chako cha maji kitaamua kiwango chako cha divai. Simple enough, right? Simple enough, right? Shida yako sasa wewe, muda wa kujaza maji kwenye mabarasi haujazi, ila unaamini kwamba yeye atakupa divai. Nenda kaongeze ka elimu. Ile elimu ile ni mabarasi yale unayaongeza, unayajaza vitu, kwa sababu unaamini hii ni avenue ambayo Mungu anaweza kaitumia kuyasogeza maisha yangu mbele, si ndio? Tengeneza mahusiano ya kimkakati, ni mabarasi hayo unayajaza. Noa uwezo wako, kuza uwezo wako, jitanue kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu kila jitihada ya kujitanua ni kwamba unaongeza space ya Mungu kupata mahali pa kukanyaga na kuweka mikono yake. Are you following what I'm saying? If you really have faith, itaonekana kwenye matendo. Ladies and gentlemen, ukitoka hapa kajaze mabarasi yako maji. Hivi ninavyoongea kila mtu anakuwa anajua mabarasi yake yeye ni yapi, si ndio? You understand, si ndio? Yeah. Nenda kaongeze mabarasi yako. Katengeneze space kwa ajili ya Mungu kuingia kufanya vitu kwenye maisha yako. Atabariki kazi za mikono yako. Hivi maandiko yamesema atabariki kazi ya mikono yako au kazi za mikono yako. Kwa nini kazi za? Anatarajia usiwe na kazi moja. Anatarajia wewe unaongeza ongeza, unapata kazi unafanya, unapata kazi. Kwa nini? Kwa sababu wewe unajua kwamba kila kazi unayoifanya ni mabarasi hayo unamtengenezea Mungu space ya kufanya zaidi. Is that okay? Kazi yako ni kujenga safina. Wanyama wataingiaje mle ndani? Mwachie Mungu. Sasa Mungu anataka walete wanyama, lakini safina haijajengwa. Nuhu hakuhangaika kwenda kutafuta mnyama mmoja mmoja. Alichofanya ni kile ambacho Bwana amemwagiza, jenga safina. And when he built it, Mungu akaleta wanyama. Jaza mabarasi yako maji. Is that okay? Is that okay? Wewe uko level ile ile. Mwaka juzi, mwaka jana, mwaka huu. Yaani wewe ni yeye yule jana, leo na milele, hubadiliki. Hiyo sifa mwachie Mungu.
Wewe ongezeka, tanuka. Hallelujah. Tanuka, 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 tanuka. Fanya jitihada za kutanuka. Kwa nini? Unamtengenezea Mungu space. Remember, imani pasipo matendo. Imani pasipo matendo imefanya nini kanisa la Bwana? You know, basically what I'm doing today, ninakutuma kwamba ukitoka hapa usiende kusubiri ibada ya Jumatano na Jumapili. Ukitoka hapa nenda kafanye, kwa sababu kufanya ndio imani. Oh, ninafanya matendo ya imani mwaka huu kwa ajili ya growth, even growth ya kanisa. I'm busy. Mengine yananigharimu binafsi, mengine hata hamjui, lakini I'm very busy. Why? Kwa sababu najua divine expansion mwaka huu kwa kanisa itakuwa wazi kabisa. Oh yeah. Mimi imani yangu mimi ni kusalisha Jumapili ibada nyingi sana. Kwa sababu ukumbi ambao tunauchagua hauwezi kututosha. Kwa unakuwa na ibada hata 5. Big services, big, big services. Kwa sababu sisi tutajisikia tumeanza huduma tukishafikisha watu 25,000. Kwa in the process tunapo chochote chini ya hapo ni maandalizi ya huduma. Mungu hatajiacha bila ushuhuda. Hatajiacha bila ushuhuda, hatajiacha bila ushuhuda. Na unajua kwa nini tuna ujasiri wa haya mambo? Kwa sababu tunajua Mungu ana shauku zaidi ya kuhudumia watu wengi kuliko sisi. Kwani sisi tunapata raha gani watu wakija? Ni biashara ya Mungu. God is more interested. And so we are doing the best we know. Tunafanya jitihada zote tunazojua. Hatujibakizi. We are aggressive. Tutashuhudia watu, tutafanya mikutano, tutafanya seminars, tutafanya makongamano, tutaalika watu kanisani. By the way, wageni wetu wote ambao mmetutembelea leo, hallelujah, we love you so much. Tunawapenda. Unaona hivyo mgeni wewe ulivyokaa hivyo, unafikiri kwamba umekuja tu kanisani. Tumekuombea hii wiki nzima tulikuwa tunaomba. Baba, wote uliowakusudia tuwe nao Jumapili hii, walete. Walete. Si ndio? Juzi tu tumetoka kukumbushana kule kwenye group kwamba jamani, fanyeni wajibu wenu. Hapa kanisani wageni hawaji bahati mbaya mzee. Tunawaombea kinoma. Unajua kwa nini? Tunajua hiyo ndo imani yetu ya kivitendo. Ndio maana pia wageni wakija hapa sisi hatuwachukulii rahisi kwa sababu tumewaombea. Hivi unaweza kuchukulia rahisi kitu ambacho umekiombea alafu kakipata? Ile hapo kama wewe ndo mgeni alafu unasikia hivyo unataka ujisikie vizuri eti? Hey, kumbe waliniombea. Tena tunavyoombaga tunaomba kabisa, tunasema Mungu, wakija ambao umewakusudia wabaki hapa, wabaki. Wabaki. Tunawaombea kabisa. Na wale ambao wamekuja kututembelea, kwa sababu tunajua kuna wengine Mungu anatuletea, wamekuja tu kututembelea, tunawaombea kwamba wakija wasiondoke tu kusema kumbe pale ndo kanisani kwa Pastor Elly. Ha. No. Mungu amefanya kitu na maisha yao. Si ndio? Ha. Ndio maana sisi ukisali na sisi ibada moja tu. Kama kweli ni mtu ambaye ulikuwa umekuja kutafuta kitu, utaondoka na kitu. Huwezi kuja kanisani na usiondoke. It is not possible. It's not possible. Ukweli ukweli. Makofi mengi kwa Bwana Yesu. Na nyewe wenyeji ambao mmekaa kama wageni, Mungu awasaidie. Yaani mpaka tunasahau tunataka tukupigie na wewe makofi. Tunaposema wageni tunataka tukupigie na wewe makofi. Mungu akuokoe. Jambo la mwisho. Nimewambia leo sio kwamba sina mambo mengi. Nimechagua kuongea mambo machache. Huwezi kuamini, I'm about to finish. Yesu anabadilisha watu. Kwenye haya maisha usimkatie mtu tamaa, usiseme mtu hawezi kubadilika. Si unaona mimi hapa nabadilika. Eti nakaribia kumaliza ibada. Mimi ni wa kuhubiri dakika 40. Mimi. Azema Sunday school nimepiga kitu eti. Piga karibia masaa mawili kule. Imagine mimi nahubiri dakika 45. Hii inakuthibitishia kwamba usimkatie mtu tamaa. Yesu anabadilisha watu. Mfano wa kwanza ni mchungaji wako. Jichanganye, njoo Jumapili ijayo. Njoo Jumapili ijayo. Saa 7:30 utasikia sasa nifungulie Mathayo hapo. Praise the Lord. Okay, lastly, today, for today we are trying to, lastly.
Somo letu linahitaji watu wa Mungu kwa Kiswahili. Kujenga imani ya nini? Hivyo hivyo. Wafalme wa Pili sura ya 6. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Imani inajenga shauku kubwa ya kutanuka kiungu. Hallelujah. Wafalme wa ngapi? Wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Are you there? Church, are you there? Wafalme wa Pili sura ya 6. Please open tufanye kitu nzuri hapo. Wafalme wa Pili sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka wa 3. Kama uko hapo sema amen. 2 3 twende. Kisha wana wa manabii wakamwambia Elisha, angalia basi mahali tukaapo mbele yako ni padogo kwetu. Basi twende mpaka Yordan, twakuomba tutwae huko kila mtu mti mmoja, ili tujifanyie huko mahali pa kukaa. Akajibu, haya, nendeni. Mstari wa 3, mmoja wao akasema, uwe radhi basi na kusihi uende pamoja na watumishi wako. Akajibu, nitakwenda. Mchungaji wako anaenda na wewe ama unaenda peke yako? Eh? Mbona nilikuwa sina habari kama naenda na wewe? Mimi ni mchungaji ambaye napenda kwenda na watu wangu. I told you, unajua, hey, listen. Mimi nina utaratibu wa kuwa na ibada asubuhi. Nimejitengenezea hayo mazingira, hiyo nidhamu ya kufanya maombi kila siku asubuhi. Ninapoombea asubuhi, I love, moja kati ya vitu napenda kufanya, yani vinavyo ni excite, ni huduma yangu ya asubuhi nayoifanya kwa ajili ya watu wangu. Nainuka, nainua mikono, nasema Baba, katika jina la Yesu, leo wanapoenda ninaagiza wakashinde na kufanikiwa sana. Wahifadhiwe mbali na maovu, watunzwe mbali na hatari za kila namna. Hallelujah. I am sending you in my prayer room. I'm sending you kutokea mahali pangu pa magoti. So ndio maana ninakuwa na confidence kwamba sitasikia habari mbaya kutoka kwako. Kwa nini? Kwa sababu najua Mungu ameenda pamoja na wewe. How do I know? Because I prayed for you. Unapoenda kwenye hustle, uende huko ukiwa unajua your pastor is with you. I'm telling you, your pastor prays for you. Eh? Mnasemaje? Oya. Taacha. Na waambie hivi afu hamuitikii. Au nyewe madogo hamtaki maombi? Watumishi wa Mungu, pastor is praying for you. No, pastor is praying for you kabisa. I tell you many times, kazi yangu ya kwanza kabla ya kuwahubiria ni kuwaombea. Assignment yangu kubwa iko huko, mahali pasipoonekana. I pray for you a lot. It shall be well with you in the name of Jesus. Now, mind you, what we are talking about here ni imani for expansion. Maandiko yanasema Elisha na watu aliokuwa anakaa nao mahali wanaendelea na maisha yao kama kawaida. Siku moja hawa jamaa wakaenda kumwambia Elisha kwamba mahali tunapokaa ni padogo, hapatutoshi. Interesting, sio Elisha anayewaambia watu kwamba mahali tunapokaa hapatutoshi, ni watu wanaomwambia Elisha mahali tunapokaa hapatutoshi, kuna umuhimu wa kuongeza eneo letu. Sio Mungu aliyewaambia watu kwamba hey, nafikiri ni muda wa maongezeko, nafikiri ni muda wa mazidisho. Ni watu waliomwambia Mungu, wakamwambia nabii, wasema hapa hapatutoshi, lazima tutanue hema. Kwa nini? Kwa sababu tunaamini katika maongezeko. Unapokuwa na imani ya maongezeko, unakuwa na shauku ya maongezeko. Imani na shauku vinaenda pamoja. Shauku, unakuwa na shauku ya maongezeko, unakuwa na shauku ya kukua, unakuwa na shauku ya kustawi. Ile shauku ni tafsiri ya imani iliyo kwenye moyo wa mtu. Wenye imani wana shauku na mambo ambayo wanamwamini Mungu kwayo. Hawa jamaa walikuwa na shauku ya kutanuka, na wanapokuja kuleta huu mpango kwa Elisha au kwa Mungu, Hawauleti kama maombi kusema tusaidie tutanuke, wanamwambia tumekusudia kufanya hiki. Yaani moja kwa moja wameangalia responsibility yao. It's beautiful kwenda mbele za Mungu kusema, Father, najua haya ndo ambayo unatamani kuyafanya kwenye maisha yangu. Ninaanza kuchukua nafasi yangu ya uwajibikaji. Ninapotoka kwenda kazini, ninapotoka kwenda kwenye biashara, ninapotoka kwenda darasani, ninapotoka kufanya hiki, haya ninayoyafanya ninayafanya kwa sababu ninaamini kwamba Mungu anataka kunipa hatua zaidi. Are you hearing what I'm saying? Jifunze kuzielezea jitihada zako mbele za Mungu kwamba ni jitihada za imani. Father, I am going out. Ninatoka kwenda kazini tena, japokuwa ile kazi sielewi sana, japokuwa mshahara nao ulipwa siuelewi sana, ila I am going out today kwa sababu ninajua kama Mungu utakutana na mimi, umenifundisha kujua utakutana na mimi mahali pa uwajibikaji. I'm going out sio kwa sababu ya ule mshahara peke yake. I'm going out kwa sababu ninajua agizo limeniweka mahali pa kusema ni lazima nifanye kazi. Huko Mungu unikutanishe na wasaidizi wangu wa hatima. Huko Mungu unikutanishe na kazi nyingine ambayo ni bora kuliko hii. Are you hearing what I'm saying? Father, I am going out today. Usiruhusu nirudi bila hatua za kunipeleka mbele. Father, I am going out today. Usiruhusu nirudi nyumbani bila hatua za kunipeleka mbele. Kutoka kwangu kusiwe bure. Kutoka kwangu kusiwe bure. Kunipe hatua. By the time I am back home, niwe ni mtu ambaye maisha yangu yamesogea. Imagine that is your prayer every morning. Wewe sasa unatoka kama mnyama. Kumekucha, ushavaa huyo. These guys wakamwambia Mungu kwa kumwambia mtumishi wake, wanasema tuna idea ya kwenda kukata miti. Nenda pamoja na sisi. Do you see that? Ninaenda kazini, nenda pamoja na mimi. Ninaenda kwenye biashara, nenda pamoja na mimi. Ninaenda darasani, nenda pamoja na mimi. Why? Kwa sababu ni uwepo wake unapoenda pamoja na wewe ndio unaoweka tofauti. Kwa sababu unajua maongezeko sio kukata miti peke yake, maongezeko yanatoka kwa Bwana. Anasema it is God that gives increase. Umewahi kusoma hilo andiko kwenye Wakorintho? Anasema it is God that gives increase. Maongezeko. Oh. Bwana asifiwe. Mtume Paulo anasema hivi, mimi na Apolo, kuna mmoja alitia maji, kuna mmoja alipanda. Tulifanya sehemu zetu za uwajibikaji kama wakulima, lakini mwenye kuleta maongezeko ni Mungu. Kwa kuna habari ya maongezeko, kwa sababu kabla ya maongezeko hajaja tulitimiza wajibu wetu sisi wa kupanda na kumwagia maji. Increase comes from God. So what do you do? You want to make sure kila unapotoka asubuhi Mungu anaenda pamoja na wewe, because ulimuomba aende pamoja na wewe. Ndio maana maombi ya asubuhi ni kitu cha muhimu sana. Usitoke kwenda kwenye shughuli zako hujaomba. Ujasiri wa kwenda nje na haujaomba unaotoa wapi? Unajua yanayokusubiri siku hiyo ni mambo gani? Mema na mabaya unayajua? If you prayed, Bwana Yesu alisema ombeni msije mkaingia majaribuni. Kwa kuna majaribu mengine, kuna matatizo mengine yanaepushwa na maombi. Unapojiombea asubuhi, maombi yanakutangulia. Kama kuna hatari adui alizikusudia kule mbele, zinaondolewa kwenye njia yako. Kama kuna fursa Mungu alizipanga kule mbele, utaziingia. Why? You prayed. Ladies and gentlemen, shauku yako ya expansion, shauku yako ya kukua ni kubwa kiasi gani? Shauku yako haitaonekana kwa maneno yako, itaonekana kwa jitihada zako. Pursuit is proof of desire. Pursuit is proof of desire. We know your desire is strong when we see you pursue it strongly. Utakifuatia kitu kwa bidii kama una shauku nacho kweli kweli. 2025. 2025. Tunajua unaamini katika divine expansion kwa namna unavyofuatia divine expansion. Ladies and gentlemen, that was it for today.